Naam, mjadala mkali umeibuka bungeni baada ya baadhi ya wabunge kutaka muswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba kuwatumia wakuu wa wilaya kusimamia shughuli za mchakato wa ukusanyaji maoni ya katiba. Mwandishi wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa kutoa maoni ya mswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba, baadhi ya wabunge wamepinga kifungu namba 17 kifungu kidogo cha 5 A, B na C cha mswada huo kinachotaka wakurugenzi wa halmashauri kusimamia mchakato huo na kusisitiza kipengele hicho kionyeshe wakuu wa wilaya ndio wanaopaswa kusimamia mchakato huo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kumove amendment kwamba tumrudishe mkuu wa wilaya na popote anaposomeka mkurugenzi awe anasomeka mkuu wa wilaya. Waheshimiwa wabunge, naomba mniunge mkono kwa faida ya taifa letu.
Wakuu wa wilaya wanaonekana moja kwa moja ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji huko mbele tukaja kuenda kuanza tena kulumbana kwamba hii ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka kusema hii ni katiba ya Watanzania.
Awali wakiwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Angellah Kairuki pamoja na msemaji wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu wamepongeza maamuzi ya serikali ya kuwatumia wakurugenzi wa halmashauri na kusisitiza yanalenga kufanya mchakato wa ukusanyaji wa maoni kusimamiwa na watendaji wa serikali.
Kamati inatoa rai kwa jamii kwamba pamoja na kutolewa kwa fursa hii, bado ieleweke wazi kwamba tume ndiyo yenye jukumu na mamlaka ya kisheria katika kazi ya ukusanyaji wa maoni, na hivyo taasisi, asasi na watu mbalimbali wote watafanya kazi hiyo ili kuiwezesha tume kutekeleza majukumu yake na sio kuchukua jukumu hilo la kisheria la tume.
Busara zetu na ufahamu wetu wa umuhimu wa sheria hii kwa mustakabali wa taifa wa baadaye wa nchi yetu na uzalendo wetu kwa taifa letu, na kwa kutambua kazi kubwa, mchango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais vitatuongoza katika kuyajadili na kuyapitisha mapendekezo ya muswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba ili kumwezesha Mheshimiwa Rais kuunda tume itakayoanzisha rasmi mchakato wa kutengeneza katiba mpya ya nchi yetu.
Akielezea kuhusu mswada huo, mwanasheria mkuu wa serikali Jaji mstaafu Frederick Werema amesema serikali imependekeza kuwatumia wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa ili kuiwezesha tume kufanya kazi na watendaji hao na kupokea programu zitakazoendeshwa katika maeneo yao.
Tunapendekeza kufanya marekebisho katika kifungu cha 17 cha sheria ili kuiwezesha tume kufanya kazi na wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara na mkurugenzi wa manispaa na makatibu wa mabaraza ya mji au wilaya kwa upande wa Tanzania Zanzibar katika uandaaji wa mikutano na hadhira zenye kufanana na hizo badala ya wakuu wa wilaya walioainishwa kwenye sheria.
Kutoka Bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.